Ni makao ya mamalia, ndege na reptilia wengi walio katika hatari ya kutoweka duniani. Pia inahifadhi mazingira kwa kuchuja maji. Huko Florida Kusini nchini Marekani, 75% hivi ya samaki wanaovuliwa na watu ili kujifurahisha na 90% ya samaki wanaovuliwa kwa ajili ya biashara huitegemea mikoko. Pia inazuia maeneo ya pwani yasiharibiwe na dhoruba na mawimbi. Waweza kujiuliza nazungumzia nini hapa? Nazungumzia mikoko. Mikoko ni aina ya miti au vichaka vinavyopatikana katika zaidi ya nusu ya ufuo za bahari za maeneo ya kitropiki ulimwenguni. Kuna jamii mbalimbali za mikoko. Kwa kawaida miti hiyo hukua katika sehemu za fuo zilizo na mchanganyiko wa maji ya bahari na maji baridi, katika maeneo ambako mikondo yenye nguvu hukutana na ile isiyo na nguvu. Ingawa baadhi ya mimea haiwezi kukua katika maji hayo yenye chumvi nyingi, mikoko hukua kwa urahisi. Jinsi gani hukua? Kwa kutumia mbinu mbalimbali zenye kustaajabisha na nyakati nyingine zaidi ya mbinu moja wakati ule ule. Mikoko imezungukwa na chumvi. Mikoko fulani huwa na vichujio vinavyozuia chumvi isiingie ndani ya mizizi. Vichujio hivyo huchuja kabisa chumvi hivi kwamba msafiri mwenye kiu anaweza kupata maji yasiyo na chumvi kwa kupasua mizizi ya mikoko hiyo. Jamii nyingine za mikoko huacha chumvi ingie kisha huikusanya na kuitoa kupitia majani yaliyozeeka au sehemu nyingine za miti hiyo ambazo huanguka. Jamii nyingine huingiza chumvi na kuiondoa mara moja kupitia majani yake. Ukiramba jani la mkoko huo utapata kwamba lina chumvi nyingi sana, lakini ya kubidi ama ya kufaa kuwa mwangalifu unaporamba majani ya mikoko fulani. Utomvu wa majani hayo unaweza kukupofusha kwa muda ukiingia ndani ya jicho. Hata hivyo, utomvu huo hutumiwa kuwatibu watu vidonda na wanapoumwa na wadudu. Jinsi inavyostahimili hali. Ili istawi, mimea mingi huhitaji udongo unaopitisha hewa vizuri, lakini kwa kawaida mikoko hukua kwenye udongo ulioloa maji. Siri ni mizizi yake inayokuwa juu ya udongo na hivyo kuingiza hewa moja kwa moja. Mizizi hiyo ni aina mbalimbali. Mizizi fulani inaitwa mizizi ya magoti kwa kuwa inakuwa kutoka katika udongo kisha inajipinda na kurudi udongoni na hivyo kuonekana kama magoti yaliyokunjwa. Aina nyingine ya mizizi hukua wima kutoka katika udongo na kuwa sambamba na shina la mti. Kuna mizizi mingine ambayo baadaye hutegemeza mikoko inayokuwa kutoka kwenye sehemu ya chini ya shina. Pia mizizi mingine hukua kutoka sehemu ya chini ya mti ikijipinda pinda kama nyoka na sehemu yake ya juu ikitoka juu ya udongo. Aina mbalimbali za mizizi zinawezesha miti kupumua na pia zinaitegemeza katika udongo mwororo. Jinsi inavyozaana. Aina fulani ya mikoko ina matunda makubwa ya mviringo yaliyojaa mbegu. Matunda hayo yanapoiva hupasuka na kutawanya mbegu zake majini. Baadhi ya mbegu hizo hubebwa na mawimbi na mwishowe kupata mahali pa kuota. Mbegu za mikoko mingine huota zikiwa bado kwenye tunda. Hilo ni jambo lisilo la kawaida hata kidogo kwa mimea. Mikoko hiyo hutokeza miche ambayo hukatika na kuanguka majini. Miche hiyo inaweza kuelea majini kwa miezi kadhaa au hata kwa mwaka mzima, ikitafuta mahali panapofaa kuota. Jinsi miche hiyo inavyoelea hufanya iwe rahisi zaidi kupata mahali panapofaa kuota, yaani mahali palipo na mchanganyiko wa maji ya chumvi na maji ya baridi. Miche hiyo huelea ikiwa chali kwenye maji ya chumvi, lakini inapofika kwenye maji yaliyochanganyika, hiyo huelea ikiwa wima na hivyo kufanya iwe rahisi kujipandikiza matopeni. Makao ya viumbe wengi. Mikoko hufanyiza msingi wa mfumo tata wa kutokeza chakula. Majani na sehemu nyingine za mikoko hiyo huoza na kuwa chakula cha viumbe wenye chembe moja ambao huliwa na wanyama wengine. Viumbe wengi huishi katika dunia, hula hapa hapa, huzaliana hapa hapa au kulea watoto wao katika misitu ya mikoko. Kwa mfano, jamii nyingi za ndege hujenga viota au kutafuta chakula katika misitu ya mikoko na pia hupumzika ama kupata pumziko huko wakati wa kuhama. Katika jamii ya mikoko huko Belize pekee Kuna jamii zaidi ya 500 za ndege. Samaki wengi huanza maisha yao katika misitu au hutegemea mfumo wa ikolojia wa mikoko kwa ajili ya chakula. Samaki wa jamii zaidi ya 120 wamevuliwa katika msitu wa mikoko wa Sundarbans ulio kati ya India na Bangladesh. Mimea mingi pia hukua katika misitu ya mikoko. Katika pwani ya mashariki ya Australia, jamii 105 za kuvu zimepatikana zikikua kwenye mikoko. Pia mikangaga, okidi, milimbo na mimea mingi hukua kwa wingi katika misitu hiyo. Kwa kweli mikoko ulimwenguni pote ni muhimu sana kwa mimea na wanyama wa aina mbalimbali, kutia ndani kuvu, simba marara, hata wanadamu. Mikoko inawafaidi sana wanadamu. Mbali na kusaidia kuhifadhi mazingira, mikoko hutokeza vitu vingi moja kwa moja au kwa njia nyingine. Kwa mfano kuni, makaa, tanini, chakula cha mifugo na dawa. Pia maeneo yenye mikoko hutokeza chakula kitamu kama vile samaki, krastasia, moluska na asali. Wakati mmoja mabaharia fulani walizani kwamba chaza hukua kwenye miti kwa sababu wangewakusanya kwa urahisi kutoka kwenye mizizi ya mikoko iliyoonekana baada ya maji kupungua. Mikoko pia hutokeza malighafi kwa ajili ya viwanda vya karatasi, nguo, ngozi na katika ujenzi. Pia biashara za uvuvi na utalii hufaidi kutokana na mikoko. Ingawa mikoko inazidi kuthaminiwa, inakadiriwa kwamba kila mwaka misitu ya mikoko yenye ukubwa zaidi ya kilomita 1000 za mraba huharibiwa duniani. Mara nyingi inakatwa ili kupata ardhi kwa ajili ya miradi inayoonekana kuwa yenye faida zaidi kama vile kilimo na ujenzi wa nyumba. Watu wengi huona vinamasi vya mikoko kuwa maeneo yanayofaa kuepukwa kwa sababu yana matope, uvundo na mbu wengi. Hata hivyo, ukweli ni kwamba mikoko ni muhimu na hata huokoa uhai. Mizizi yake ya pekee yenye kufana na hali inayopitisha hewa na kuchuja chumvi imetokeza mifumo tata ikolojia iliyo na viumbe wengi. Mikoko ni muhimu kwa uvuvi, wanyama wa mwitu na biashara ya bidhaa za mbao, na pia inazuia mmomonyoko wa udongo kwenye fuo za bahari kwa kupunguza nguvu za vimbunga vikubwa vinavyoweza kuua maelfu ya watu. Kwa kweli tunapaswa kuithamini mikoko. Misitu mikubwa zaidi ya mikoko ulimwenguni iko huko Sundarbans, ambayo ni sehemu ya delta kubwa ya Ganges iliyo kati ya India na Bangladesh. Baadhi ya watu wanaoishi huko ni Wamualisi wanaotegemea sana misitu ya mikoko. Wao hufanya mojawapo ya kazi hatari zaidi nchini humo. Wamualisi hutafuta asali misituni kila mwaka katika miezi ya Aprili, mwezi wa 4 na Mei. Wao huenda kwenye misitu ya mikoko kutafuta masega ya asali ya nyuki wakubwa. Nyuki hao ni wakubwa sana na wanaweza kufika kimo cha zaidi ya sentimita 3. Ni wakali sana na hata wamewahi kuua ndovu. Kwa sababu hiyo, watafutaji wa asali hubeba mienge ya matawi ya mikoko na moshi wake hufukuza nyuki. Watafutaji wenye hekima wa asali huacha sehemu fulani ya mizinga ili nyuki wajenge tena na kutokeza asali mwaka baada ya mwaka. Si nyuki tu waliotishio kwa watafutaji hao wa asali. Wao hubadili hatari ya kushambuliwa na mamba au nyoka wenye sumu wanaoishi katika misitu ya mikoko. Pia wezi wanaweza kuwavizia ili kuwanyang'anya asali na nta wanapotoka misituni. Hata hivyo, adui wao mkubwa zaidi ni simba marara wa Bengal. Kila mwaka hao simba marara huwa kati ya watafutaji 15 mpaka 20 wa asali. Hii ni HMG nikikuangazia mikoko.